Ukiishi miaka yote ambayo utaishi duniani na uifurahie sana, lakini ufikirie kwa siku za giza zinazokuja kwenye maisha yako. Kitabu cha Mhubiri ule mlango wa 11 mstari wa 8 anasema mtu akiishi miaka mingi na aifurahie yote, lakini na azikumbuke siku zijazo za giza, kwa maana zitakuwa nyingi. Mambo yote yajayo ni ubatili mtupu. Anasema mtu akiishi miaka mingi, anasema na aifurahie hiyo miaka, azifurahie hizo siku. Anasema lakini azikumbuke siku zijazo za giza. Sasa mgogoro wangu hapa kwamba je, siku za giza ni siku gani? Siku za giza ni siku ambazo hakuna chochote ulichonacho, unachomiliki ambacho kitaweza kusaidia. Kwa namna gani? Kwamba hakuna mpenzi, hakuna mke, hakuna mume, hakuna pesa, hakuna mali ambayo itakusaidia kwa kipindi kijacho ama kwa siku za giza ambazo mhubiri hapa anazisema, asema nazikumbuke. Yaani kwamba siku za giza, kitu ambacho kitaweza kusimama na wewe ni aina ya maisha yako utakayokuwa nayo. Maanake kama ni mtu ambaye ulipuyanga, uliishi vibaya, ulionekana katika njia isiyo sahihi, la hicho kipindi ni kipindi ambacho anasema ni ubatili mtupu. Anasema ni ubatili mtupu. Mtu akiishi miaka mingi, anasema na azifurahie siku zake zote, lakini akumbuke kwamba kuna siku za giza zijazo, kuna siku za giza zijazo, kuna miaka ya giza inayokuja ambayo hakuna mali, hakuna mke, hakuna mtoto, hakuna fedha, hakuna chochote unachomiliki, ulicho nacho na usicho nacho, ambacho kitaweza kukusaidia ama kuwa matumaini. Kitakachosimama na wewe kipindi hicho ama kwa miaka hiyo ni matendo yako, ni maisha yako ambayo unaishi duniani. Manake kama ulipo yangu uliishi vibaya, yale mabaya uliyoyafanya, uliyoyafanikisha mahali popote pale, yale ndiyo ambayo yatasimama pamoja na wewe. Matendo yako, maisha yako, aina yako ya maisha, ni maraya, ni mtu gani, unatenda mema, unatenda mema, unatenda mabaya, yale uliyoyafanya, uliyoyatenda ndiyo ambayo yatasimama pamoja na wewe, kama ni mabaya, kama ni mema. Maana maandiko yanasema kwamba apandacho mtu ndicho atakachokivuna, kama ni kibaya, kama ni chema. Maandiko hapa na Mungu anaongea nini juu yetu ama juu ya maisha yetu, juu ya jana wetu, baba wetu, mama wetu, uzee wetu? Anasema nini? Ana maana kwamba katika kila nafasi tulionayo ambayo Mungu ametupa, ambayo Mungu ametujalia, tutafute kuitumia vizuri, tutafute nafasi ya Mungu aliyotupa kutumia kutenda mema, kutenda mema ambayo kwayo mema, hata kama watu tuliowatendea, hata kama watu ambao tumewafanyia hawatasimama pamoja na sisi kipindi cha taabu, lakini Mungu mwenyewe atasimama pamoja na sisi. Kuna watu ambao wanaweza, ambao wenda walisikia habari zako, habari za moyo wako, juhudi yako katika kutenda mema, wale ndio ambao watu watasimama pamoja nawe. Mungu atasimama pamoja na wewe kupitia watu mbalimbali. Anasema ukiishi miaka mingi, katika kila nafasi unayoipata kuishi duniani, itumie katika kutenda vema ama kutenda mema. Ukitumia katika kutenda mema, yale mema ndio ambayo Mungu atasimama na wewe, atasimama na wewe kupitia watu. Lakini kama ulitenda mabaya, yale mabaya yatasimama pamoja na wewe kupitia watu. Kwa watu wa Mungu, katika kila nafasi unayopata itumie katika kutenda vema duniani. Uzima tulionao, uhai tulionao, tumepewa kama zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Zawadi tulionayo Mungu aliyotupa tutumie kutenda mema. Ndio maana kitabu cha Mhubiri ule mlango wa 11 mstari wa kwanza anasema, tupa chakula chako usoni pa maji, maana utakiona baada ya siku nyingi. Wagawie sehemu watu saba hata wanane, maana hujui baa gani litakalo kuwa juu ya nchi. Umeona, anasema kwamba tupa chakula chako, maana yake katika utele wako, utele ulio nao Utele ulionao utumie kutenda mema, utumie kufanya vizuri. Anasema chakula, maana yake tenda mema kwa watu wengine, tenda mema kwa watu wengine. Anasema maana utakiona, yani mema ambayo utayatenda, utasimama, yani ambayo utakuwa unayafanya, unayatenda, ndiyo ambayo yatasimama pamoja na wewe siku zako zote, kwa sababu huenda siku ya leo, mwaka jana, siku kama ya leo, saa kama saa hii, ulikula chakula gani haukumbuki, lakini kama kuna watu ambao uliwatendea mema, yani yale mema yatakuwa naishi, hata kama utasahau wewe au atasahau yeye. Yupo Mungu ambaye atakumbuka, yupo ambaye Mungu ambaye kila jambo ambalo analitenda mtu anaweza akalifanya kumbukumbu kwa maisha ya mtu mwenyewe. Kwa hiyo ni kwamba katika kila nafasi, katika kila muda, kama ni kijana, nafasi ulionayo, nguvu ulizonazo, zitumie kutenda mema. Iwe ni mzee yoyote yule, sababu hapa ninavyosema hapa siongee na kijana ama na wazee, naongea na mtu yoyote na nafsi ya kila mtu, kwamba katika kila nafasi matupa chakula chako, maana yake watendee watu mema, fanya mema, yale mema yatasimama pamoja na sema wagawiwe sehemu watu saba hata wanane, maana hujui bagani. Bagani maana yake ni juu ya maisha yako wewe mwenyewe, haujui. Mtu wa Mungu, nafasi ulionayo itumie kutenda mema. Amua kubadilika njia zako, kuokoka, kubadilika, kuacha matendo mabaya, kuacha umalaya, kuacha vitu vyote vibaya unaovifanya, kuacha mambo yote mabaya. Katika kila nafasi hiyo uitumie kutenda mema, kufanya vizuri, maana yote uyafanyayo, uyatendayo ni kwa ajili ya maisha yako mwenyewe. Amen.